Itakuwa vyema Mudachi ukituarifu na kile ambacho kinachojiri, na tutakuwa ni wenye kurudi kwako ili kujua ama kuwafahamisha Wakenya wanaotazama. Asante sana Mudachi kwa taarifa hiyo ambayo kama ninavyokuelezea ni kwamba watu 6 kufikia hivi sasa hawajulikani waliko katika sehemu hiyo. Hapo ni Mathare 4A kama alivyoelezea mwanahabari mwenzangu huyo Mudachi, ambao wameweza kutoweka hivi sasa, hawajulikani wamesombwa na maji ama ni vipi. Lakini mvua ambayo imekuwa ikinyesha kuanzia jana usiku hadi kuamkia leo imekuja na gharika yake, yani mafuriko ambayo kama ulivyoona pale ni maji tu yanatiririka na kuchukua mkondo wake. Ina maana kwamba sehemu ile ilikuwa ni sehemu ambayo labda kuna kijimto kinapita pale, hivi sasa wenyewe walikuwa wamejenga kando tu ya kingo hizo na wameweza kuathirika. Mali ya thamani haijulikani, inasemekana kuharibiwa, huku watu 6 kufikia sasa wakiwa hawajulikani waliko. Ni taarifa ambayo tunayoendelea kuifuatilia mtazamaji, na tumeamka nayo, tutakuwa ni wenye kukuletea taarifa zaidi. Tuendelee na taarifa zaidi. Kumbuka pia mwendo wa saa 6 pale tutakuwa na mjadala kuhusiana na mafuriko na tahadhari ambazo unapaswa kuchukua popote pale. Hizi mvua zinanyesha kila baadhi ya maeneo hapa nchini Kenya, hivyo basi zinakuja na mafuriko. Je, utafanya nini? Tutakuwa na wataalam hapa watatuelezea jinsi ya kuweza kujikinga na madhara mbalimbali yanayoletwa na mafuriko. Tukiendelea na taarifa zaidi, miili ya watu 6 ambao wamekuwa wakitafutwa tangu siku ya Jumapili baada ya mashua ambao waliokuwa wakisafiria kuzama katika ziwa Baringo imepatikana. Miili hiyo ilipatikana Jumanne asubuhi, yani jana, karibu na kisiwa cha Kokwe, hii ikifikisha idadi walioaga dunia kwenye mkasa huo hadi 7, watoto watatu wakiwa na familia moja. Pia imebainika kuwa mashua hiyo iliyokuwa na watu 23 wakati wa mkasa ilifaa kubeba kati ya watu 8 hadi 10. Mwanahabari Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Zoezi la kuwatafuta watu sita waliokuwa kwenye mashua ndogo iliyozama ziwani Baringo Jumapili lilikamilika Jumanne asubuhi. Hii ni baada ya wapiga mbizi wa kujitolea na maafisa wa usalama wa majini wa Kenya Coast Guard kupata miili hiyo ikielea.
6:30, our divers and our marine officers were able to trace the bodies around Kokwe Island, and the bodies have been successfully brought to the mainland and moved to Kabarnet mortuary. We want to say pole to the families.
Miili hiyo ilipatikana karibu na kisiwa cha Kokwe ambako walikuwa wanaelekea wakiwa kikundi cha watu 23. 16 waliokolewa na mmoja kuthibitishwa kufa maji siku hiyo hiyo.
Now we are talking of 7. Earlier on, one person had been retrieved on the fateful day. We have taken some of the family members to go and identify the bodies and then be given psychosocial support. We want to officially call off the exercise because all the people have been accounted for.
Christine Lemusurunga aliyefaa pia kuwa katika mashua hiyo iliyohusika kwenye ajali na kusababisha maafa ya watu 7, aliwapoteza wanawe watatu wa kike huku mwanawe wa kiume akinusurika. Mashua hiyo inasemekana kukwama kwenye nyavu za wavuvi kisha kuzamishwa na mawimbi makali. Pia imebainika kuwa mashua hiyo ilikuwa imebeba zaidi ya mara mbili ya idadi ya watu inayofaa kubeba.
We do acknowledge that the boat was carrying 23 people on board, of which the boat was supposed to be carrying about 8 to 10 people maximum. I'd like to call upon the Beach Management Unit and the people, the Boat Owners Association, to enforce the regulations and laws to be carrying the right number of people.
Kupatikana kwa miili hiyo sita katika ziwa hili lililo na mamba hatari na viboko kukitajwa kama muujiza.
Ajabu ni kwamba mahali hawa vijana walikuwa wanaenda kanisa, hiyo mwili ilipatikana kwa hiyo mlima, chini ya hiyo mlima ambayo alikuwa anaenda kuomba Mungu, na ilipatikana wote sita. Tuliona Mungu ametusaidia. Si rahisi kupata mwili sita safari moja. Mara nyingi tukiwa na shida kwa hii bahari inachukua muda kupatikana watu, kwa sababu ya upepo inapeleka watu.
Ken Gashuhi, K.